Kwa wapenzi wa burudani na muziki, nadhani hakuna asiyelifahamu jina la msanii Burna Boy kutoka nchini Nigeria, barani Afrika na dunia kwa ujumla. Kupitia tweet na picha ambayo ameposti katika mtandao wa kijamii wa Twitter, Burna Boy ameweka orodha mafanikio aliyoyapata kwa mwaka ulioisha, yani mwaka 2019, pamoja na vitu alivyovifanya kupitia karia yake ya muziki ndani ya mwaka huo. Kwenye picha hiyo, namba 1 amesema Burna Boy ameachia albamu ya African Giant ambayo amefanya vizuri barani Afrika na duniani kwa ujumla, huku ikiwa na ngoma kali kibao kama Anybody, On the Low na nyinginezo. Namba 2, kupitia orodha ya vitu ambavyo alivyofanya mwaka 2019 ni amepata wasikilizaji milioni 13 kwa mwezi kupitia mtandao wa Spotify na kumfanya awe msanii aliyesikilizwa zaidi Afrika ndani ya mwezi mmoja. Katika mafanikio aliyopata, namba 3 inasema albamu yake ya African Giant imeingia kuwania tuzo kubwa duniani, tuzo za Grammy katika kipengele cha albamu bora ya mwaka 2019. Namba 4 inasema Burna Boy amesikilizwa mara milioni 600 au zaidi kupitia nyimbo zake alizorekodi na kumfanya awe msanii aliyesikilizwa zaidi barani Afrika kwa mwaka 2019. Namba 5, albamu ya African Giant ndiyo albamu iliyosikilizwa zaidi kwa mwaka 2019. Namba 6, Burna Boy ameachia video 10 na zaidi ya nyimbo zake zote alizozitoa kwa mwaka 2019, ikiwa ni msanii ambaye ameachia video nyingi kwa mwaka 2019. Namba 7 inasema Burna Boy amefanya show 200 na zaidi katika miji mingi duniani, ikiwemo show 70 alizofanya katika bara la Ulaya na Amerika, ambapo tiketi zake zote ziliisha kwenye show hizo. Mafanikio namba 8 aliyopata Burna Boy ni kushinda tuzo ya mtumbuizaji bora wa Afrika kwenye tuzo za MTV Europe Music Award. Pia ameshinda tuzo ya msanii bora wa kimataifa kupitia tuzo za BET Awards kwa mwaka 2019. Safari ya mafanikio ya Burna Boy namba 9, amepewa medali ya heshima baada ya kuuza tiketi zote na kujaza uwanja wa Wembley jijini London nchini Uingereza kupitia ziara yake ya kimuziki iliyoitwa African Giant Tour. Ya mwisho na nafasi ya 10, Burna Boy ameshinda tuzo mbili kubwa barani Afrika, ambapo amekuwa msanii bora wa Afrika kupitia tuzo za Sound City MVP Awards. Pia ameshinda tuzo za Afrima Awards kama msanii bora wa Afrika kwa mwaka 2019. Kwa stori zaidi unaweza ukatembelea website yetu ya www.eatv.tv au fika mbali zaidi unaweza ukalike na ukasubscribe YouTube channel yetu ya EastAfricaTV.